Sauti ya baba la baba, sauti ya falme la kwanza lenye vidole sita, Tanzania, Tanzamoko, Tanza yetu, Tanza yedede. Wanasema Tanzania. Naitwa DJ Six Fingers kwenye moja na mbili. Wakati huo itifaki imezingatiwa kama kawaida. Karibu sana dukani kwetu Kariakoo, mtaa wa Aggrey na Likoma, na hapo hapo andiko tunakopatikana kama kawa kama kawaida tena, katika jengo jipya kabisa, na hapo utanikuta DJ Six Fingers nikiwa nimetulia, nimevimba, niko hapo kwa ajili ya kukupatia huduma. Ikiwa ni katika episode ya 12 baada ya kumaliza sehemu ya 11, picha nzuri kabisa ya ukweli hii hapa sasa, wanaita The Lost Swordship. The Lost Swordship hii hapa tena. Bablide baba la baba, naitwa Golden Voice. Nikukaribisha twende sambamba kabisa nami mwanzo mpaka mwisho na 0753657787, yani 7787. Yes, kuna kitu kikubwa kwa ajili yako. Are you ready? Here we go. Basi pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu nzuri kabisa kweli hii hapa sasa, wanaita The Lost Swordship, ikiwa ni katika episode ya 12 baada ya kumaliza sehemu ya 11. Sehemu ya 12 hii hapa inazidi kusonga mbele.
华彪隋朝
Maneno yameshaanza kusambaa.
祸首，
Kuna majanga.
奸
Majanga ni majanga tu.
哥。
Bro, little bro. Little bro, kabinti kako huko akajui kwamba baba yake ameingia kwenye shida.
你跟我说10000次也没用，
Hata ukiniambia mara 10,000, mtu ambaye umemsema, yani wewe mjinga wewe.
只是个做了那么一次，你看什么呢？
Ongea ujinga gani? Akumbuka hiyo.
你愿意在这等啊？
Yaani uko tayari kusubiri hapa, wewe subiri tu.
尽早赶走人，就这样。
Wewe subiri. Haya. Mara ghafla ameingia maafande. Hey! Hakuna anayeruhusiwa kutoka. Chali yako kavaa kiafande leo anatamba. Leo tutafunza adabu. Tunamtafuta mzee na mtoto wake, jina lake anaitwa Mr. Tang.
你们姓什么？
Wewe jina lako la mwisho nani wewe? Hapana sio Tang. Binti kashajua baba yake na yeye ndo anatafuta. Sasa kuna binti alikuwa hapo kapotea tu ghafla. Leo akajua huyo ndo mtoto wa Mr. Tang. Kiukweli binti anakimbia huyu huku. Jamaa anakula naye sahani moja. Mtoto wa Mr. Tang anakimbia. Kumbuka Mr. Tang alishachukuliwa na wale evil cultists. Na kule wana mambo yao wanahitaji wale evil cultists. Sasa binti anakimbia kufika hapa, Mungu wangu, sasa nitafanyaje? Anageuka au hapa. Wanacheka.
不老子的
Angalia jinsi sasa sisi Laozi Wushian jinsi tulivyo. Nataka kufanyaje? Akamwambia tulia tulia.
喉咙
Nataka koromeo lako nione kama kuna mtu atakusaidia mara kagongo. Wewe unataka nini?
那么投入，
Hasa mbozi usiigize sana.
要的人
Sisi hatuwezi kufanya kitu kibaya, kumbuka.
也对。
Kweli bwana.
请问是唐姑娘吗？
Wewe ndo binti Mistang eh?
我们是聚贤山庄。
Sisi ni watu wa Juzian Mountain Villa. Sijui hata
哦，不对，
umekosea.
才说教的人，现在你们又说你们是聚贤山庄的人，这叫人怎么相信啊？
Watu wa Juzian Mountain.
一杯清茶，解缘。
Mawenge kweli udogo.
两曲清歌，
Anaambia sasa tutafanyaje?
这是我
Nyimbo mbili. Ngoja nitumie language gani nielewe kwamba mimi ni Mountain.
逾期不至。李老师知道一定是出了意外，特派在下钟敬。
Ikabidi ataje mamasta wake kadhaa.
你是不是吓死我？
Wewe mjinga kumbe kweli. Umeniogopesha sana.
又没写唐文，让我们如
Tangal, usiogope. Mistanga akachukuliwa. Sasa wakati huo upande wa pili huku kuna kikosi kilikuwa huku upande wa pili. Hao jamaa wanakimbiaga tu kwa miguu. Umeona mambo hayo? Kuna kitu kilikuwa kinasafirishwa, lakini ghafla bin vup chali yako akatua hapo juu. Alo. Huyu chali ni mtu mbadi. Akaamua kungofoka na hiyo kitu namna hiyo. Yes. Yes sir. Yaani hao jamaa anawavamia, yaani wao ni mahanta, lakini leo wao ndo wanahantwa, yaani wao ndo wanatafutwa. Hunter ni yeye sasa. Yaani ni anakata kata. Ferenga. Kata shingo hizo. La anasoma yaani kuua tu. Kabakia huyu mmoja. Haya.
Haya niambie. Mimi sijui. Hujui? Hujui?
你当真不说？
Kweli hutaki kusema eh? Ambaye kweli mimi sijui. Anamchinja eti. Mara ghafla mzee kapigwa pale kimtindo. Nini? Dingi la madingi amefika.
要命的就快！
Wewe Fara, kimbia haraka.
快！
Wewe! Babu anakuja.
你与天真教的血海深仇，谁都看得出来。
Naona unaona damu za maadui na kufurahi kila siku.
该好过点。
Ni bora kuacha moyo wa mtu kaendelea kudunda.
既然你不知人，我若再求你，
Nashukuru uko hapa. Nimekuja kukuomba tena. Inaonekana kama mimi sina interest na chochote mzee unachotaka. Yaani iko wazi.
到底怎么样？
Sasa nini unataka katika hii dunia?
你要找天真教主，
Inaeleweka kana ni rahisi tu.
那如何？
我说过我会给你一个你无法拒绝
Nitakupa sharti ambalo utalikataa.
话快说！不啰嗦。
Amesema sasa ni kitu gani?
大的情报网，可以提供给你天真教教主的移动要塞的
Kuna cultivation anaambiwa ambayo ni unpredictable.
到底还要耍帅耍多？
Na sijajua utachukua muda gani.
答应了。
Haya niambie hasa vizuri.
我可以成为你们聚贤山庄的外援，来配合你们的行动，但是我绝对不会受你们条条框框的限制，当然，更不会打着你们招牌到处乱跑。
一言为定。
Alipewa nafasi ya kwenda kufanya cultivation. Ambe tafadhali, naomba mwalimu kamsaidia babangu. Binti aligundua kumbe babake alikuwa ametekwa. Basi ambaye Mr.
深陷
Tang yuko hatarini.
山庄疏漏之毒。
Na hii ni mission ya Juzian Mountain Villa.
现在你先到客房，
Wewe tulia, kapumzike kwenye chumba.
在，这样去。
Binti apelekwe kwenye chumba chake huyu apumzike. Ambe sawa mwalimu. Wakapewa vijana mpeleke binti kwenye chumba cha kupumzika huku Mountain Villa. Zongjing, kipindi hiki umefanya vizuri.
这次你做的
谢谢老师。
Asante mwalimu. Sasa muangalia Sunmin.
要对天真教
Sunmin, lazima tuwe na nguvu kubwa.
任何风吹草动，
Sasa kuna ripoti ambayo inatakiwa. Ndio sawa.
我们要加一个房间。
Inabidi tuongeze chumba sababu tuna mgeni mwingine.
大门
妈，
Ah, kaka mkubwa ungana nasi, anasema ndio.
不反对。
Ah, mimi nakataa.
这人做事实太作风，
Huyu mtu ni mtu wa dhambi. Staili zake ni dhambi tu. Hastahili kuungana nasi.
就他来
Hawezi kukaa katika Juzian Mountain Villa.
阻止他，
Anaua watu mpaka wasiokuwa na makosa.
居然还让
Na tumeshindwa hata kumzuia.
是我真的不
Akaambia yeye kuungana nasi ni njia ya kubadilika.
什么。易大哥做事是过，
Mimi nafikiri kwamba kwa sababu ya uwezo wake pia ni kitu kizuri.
反正我没见过，而且他。
他不是个好人。
Hamna, yeye sio mtu mzuri, ni simple tu, simuhitaji.
已经决定了，
Ambaye mimi ndo nafanya maamuzi ya hii sehemu yote.
一言
Huyo jamaa ni shujaa na tunamkubali.
失信，
Nataka niseme kwamba lazima tuwe na imani na watu. Hakuna haja ya kuongea vitu mara mbili. Mwalimu akishafanya maamuzi ndio final decision. Binti kachukia kweli kweli.
老师，
Mwalimu,
老师，一峰这个人来历不明，5 年
mwalimu, Ifeng ni mtu mbaya. Yeye sio mtu ambaye tunamhitaji. Na unakumbuka amefanya mambo mangapi ambayo sio sahihi, eh? Anaongozwa na kisasi.
真的是敌人派来
Akaambia sikiliza, chumba chake kiandaliwe haraka.
滴水不漏，
Mimi naelewa kwa nini namhitaji.
好，会让我们
Eh? Hakuna haja ya kupiga kura. Kama ni hivyo basi,
他这个人行事凶，
yeye ni mtu ambaye asiyeogopa.
山庄的名声
Atatuharibia heshima yetu.
的作用，我们聚贤山庄，
Ambia sisi ni Juzian Villa.
目前为止，
Kujua yeye ni nani ni jambo la Mountain la Juzian Villa.
您
我的吩咐做。
Fanya nilichokuambia ufanye. Hawezi kucomplain mbele ya mwalimu. Mwalimu, utakuja kujutia hii.
一定会。
Binti anampiga utalii. Sasa huko upande wa pili, lile jiwe likawekwa pale katika sehemu ambayo wao wanaamini hapo ndio sehemu linapostahili. Mr. Tangi huku nikatekwa, lakini ana kazi anawafanyia hawa watu. Alo, hawa watu wanaenda kuwa hatari zaidi kupitia vile vifaa.
唐先生，为什么这块云铁还？
Mbona hii kitu imekuwa hivi mheshimiwa?
早就跟你说过，
Kaitengeneza ile, kairudisha kuwa katika hali ambayo ndo alikuwa anataka.
是融化。
Sana nataka ajaribu.
难道真的要像唐先生所说的那样，再挖100尺深，
Kama ulivyosema Mr. Tang, pana mambo mawili.
融化它吗？
Anasema sijui kama kuna watu wengi wataishi kupitia hichi kitu. Yaani watu wengi watapoteza uhai. Hichi kitu kikiwa vizuri, kikipona, yani kikikaa sawa.
这么一点吗？
Hii ni silaha ambayo ndio ilipotea wanasema.
一点儿。
Anasema kama hivi.
杀光这里所有的人。
Akajaribu kuelekea pale. Hey, shangaa hiyo mionzi na goma. Hey, anavutwa eti. Watu hey! Anajitahidi. Nivuteni! Nivuteni kwa nguvu. Hello. Hey!
这到底怎么回事？
Kuna shida gani?
磁性
Hiyo inaitwa magnetic. Ni magnetic.
和那蓝色成了极端的反应。
Hii piko ina react. Tena hii mercury ya blue ni shida.
20年来，
Anasema ni process nzuri sana Mr. Tang.
这么重要的时刻，
Tena ni moment ninayoitaka.
怎么能不跟女儿分享？
Kwa nini sasa hii issue ukiwa kama baba, kwa nini tusishare na mwanao? Yaani mwanao akawepo hapa. Sasa mtoto wa Mr. Tang akiletwa hapa, Tang atafanya vile wanavyotaka.
我真没，
Ndivyo wanavyojua wao. Sasa huku upande wa pili
都有价钱，当别人出到你满足的价钱的时候，便无法拒绝。老李是个中高手，简直老奸巨猾。
不至于老奸巨猾。
我觉得他前半生肯定混过黑道，要不就在尔虞我诈的官场上混过。嘿嘿嘿，嘿嘿嘿，你看他笑里藏刀的模样，肯定吃人不吐骨头。
hawa wameshakuwa marafiki tayari kwa sababu wanaendana kwa njia nyingi. Chali yako anapenda mtu ambaye ni mpiganaji mzuri.
很
Anasema inabidi uwe serious na uwe makini. Sawa bro. Anamuita mpaka kaka mkubwa kabisa.
嘴里吐不出象牙来。
Binti bado anasema huyu ni mbwa tu huyu. Ambaye mimi si unaongea nini wewe?
冷内热
Anaita mimi wa nje. Hao anataka tunywe wote. Kwa hiyo wewe
我警告你，给我规矩些，好看。
nakuonya. Ni bora ukae kivyako. Ambaye wewe usinilazimisha mimi.
啊！
Unanilazimisha. Naweza kufanya chochote.
样，
Ambaye nakulazimisha kivipi? Unanisogelea basi nakupiga busu. Jamaa akampiga binti busu. Ha! Ha! Alo. Mwah. Alo. Shangaa, mwah.
真不错。
Kweli ladha nzuri bwana. Njoo tena. Binti akamzaba kofi. Piga na nyingine nzito. Paka alama unaambiwa. Jamaa mwenyewe ashangaa, huyu alijua mtoto wa kike mrembo huyu. Taka kucheza kweli? Sasa kachukia kama kuna nguvu ziko ndani yake. Alipigwa nzito. Mwalimu kutanishana naye, mwalimu mwenyewe.
孙敏，
Sumin! Sumin ni mimi Zongjing. Sumin!
我跟你说过多少次？
Mara ngapi nishakwambia kwamba mimi siruhusu kufanya kitu chochote.
丁伯我，
喂喂喂，你别乱说
Akamfanya akaambia usiongee kuhusu hilo.
嘛！
Eh?
来，
东京，你
Zongjing.
嗯，孙敏，
Sasa sikiliza.
你这呆子出卖老子是不是？
我只是实话实说而已。
Akaambia mimi najaribu kusema ukweli tu. Mimi ni shujaa.
有言在先，
Mimi nafikiri kwamba nahitaji kuongea na wewe.
融洽
Lakini ninachotaka ni wewe elewane kwanza na watu wangu.
的礼貌，
Sasa ndio makubaliano yalikuwa hayo.
下午不会再犯了。
道歉，
Basi muombe binti Sumin msamaha.
对不起喽。
Samahani.
我一定会亲手杀。
Nitakuja kukuua siku moja. Sumin, nifuate. Mwalimu akamuita binti ambaye anamuita Sumin. Halo. Nikizaazaa wajomba.
你刚刚出卖老子是不是？
易大哥，你想怎样？
Sasa unasemaje? Wanataka kufa wewe? Ilibidi akimbie.
老师，
Mwalimu yeye akaambia hivi vitu vya huyu jamaa mimi nitadili naye.
我会处理。
Yaani huyu nitadili naye.
另 外只要交代
Nimekuita hapa kuna kitu kingine nataka nikufafanulie. Mwalimu tafadhali sema.
职务
Anasema kwa baadaye hivi vitu hapa vitakuwa vya kwako. Yaani hii sehemu itamilikiwa na wewe.
我明白，我的手。
Naelewa. Hiyo ni adhabu yako kwangu, ambaye Sunmin.
非是惩罚。
Hii sio adhabu.
等你想通了，
Nataka uje, nasubiri uje uelewe maana yangu ni nini. Mwalimu anasema hivyo. Sehemu hii ni sehemu ambayo imejaa vimaua, vimaua ni plants ziko hapo za kutosha. Sababu ya mwalimu kufanya hivi anaijua yeye. Lakini binti ambaye anamuita Sunmin haelewi. Wenyewe wako kwenye hii boti mara nyingi.
老师，
Mwalimu, Wameitwa na ramani iko hapa.
集大家过来。
Mwalimu kaita kila mmoja hapa.
啊，这么晚召集大家过来，问大家，
Nimewaiteni nyote usiku huu, kuna kitu nataka kuambieni.
在几个时辰之前，把这封信据点。
Ni masaa kadhaa tu. Kuna mtu ametuma barua ambayo ina stronghold. Emshika bwana mdogo. Hii ni barua ambayo imeletwa. Chali yako akasoma.
你的亲笔信，
Hii ni barua yangu hasa, yani kwa ajili yangu. Nafikiri kwamba wale jamaa
我相聚，
知道着手营救。
wanataka mimi niende kule Piko. Mr. Tang atakuwa amechukuliwa na hao watu na wanamhitaji binti aende kule. Anasema inabidi tuwe na wazo kabla. Hebu mwalimu tukusikilize wewe.
啊，我想听听你的看法。
Anasema Yifeng, nataka nisikie maoni yako.
我看见有四件事情。
Mimi nimeona vitu vinne. Kwanza, huyu mzee atakuwa amejua.
老头
不可能的。
Haiwezekani. Wewe msikilize tu.
这个题目，
Mwalimu ndo kaniuliza swali, nataka kujibu.
猜猜，
Ngoja nihisi. Yawezekana huyu Mr. Tang kaisha kubaliana na hao watu. Jambo la tatu, ngoja kwanza. Ngoja nisome hii barua.
请船儿前来骨肉团聚。
Tafadhali njoo.
他们瞧不起
Wanahitaji damu ya huyu binti wanaona.
这第四点呢？
Kwa hiyo hizo ni pointi 4. Mwalimu mwenyewe kamuelewa chali.
大小姐脾气，
Kuna mtu anakuwa na hasira bure tu, na usiwe na hasira. Kanafurahia, kachali changu kanafurahia baada ya kuonekana pointi yake ni nzuri.
先，若他真的要，
Sasa ili kufika hapo kwa hao wajinga, ni lazima tuwe na akili ya upambanaji.
就已经投靠了。
Ambaye jambo nilipeleleza miaka 6 iliyopita. Hawa wajinga nilijua watataka msaada kwa Mr. Tang. Mr. Tang hawezi.
天争教逼唐先生写这封信，
Na lazima watakuwa wamemlazimisha Mr. Tang kuandika hii barua.
很明白了，
Wamefanya hivi makusudi kwa sababu walijua kabisa Mr. Tang ni mtu tough.
怎么救？
Lakini namna gani tutamsaidia?
这火坑不去跳，
Najua hilo. Na najua huu ni moto mkubwa tunaoingia, lakini watu wa martial arts mara nyingi si watu wa uoga.
但是是啊，他跳火坑，
Sasa lazima tumsaidie. Mwacha aende kwenye nini moto au ambao unataka kuingia wewe au mimi niende?
跳。
Huyu ndo chali yenu wanamuita Yifeng, au sio? Tuende katika episode ya 13 kwenye mashine hii hapa ya ukweli wanaita Lost Swordship. The Lost Swordship, mashine ya mashineni, Bablinyo, baba la baba, falme la kwanza lenye vidole 6 Tanzania, au sio? Twende katika episode ya 13 baada ya kumaliza episode ya 12. 13 hii hapa tena.